Salamu alaikum. Ona, umepatwa na hali ya janaba, lakini kwa sababu uko katika mazingira ama sehemu ambapo kuna watu na unaogopa kwamba watu watajua kwamba ulikuwa umepatwa na hali ya janaba, unasema nitasubiri, nitafanya nini? Nitaoga baadaye, watu wakishaondoka ama wakishapungua nini, nitaoga. Sasa hiyo hali imefika, ni usiku, umeamua ukalala, alafu utaamka muda wa daku, muda wa usiku, lakini kwa bahati mbaya umepitwa na nini? Na daku, umeshindwa kuamka. Wewe kikawaida unaamka na ulikuwa unajua utaamka, uko sure kwamba utaamka, lakini hali ilikupata ukabebwa na usingizi na haukuamka. Hali kama hiyo unaambiwa kwamba hamna shida, unaamka, unaoga na unaendelea na saumu yako, lakini unaambiwa na wanazuoni kwamba ufanye istighfar. Hiyo ndio muhimu. Saumu yako iko sawa na haina shida, unaoga, lakini ufanye istighfar.